Kwa majina naitwa Margaret Omari. Kwa jina maarufu sana naitwa Mage. Kwenye Hidden Feel nimecheza kama house girl. Nilikuwa naitwa Zamda. Yeah. Hidden Feel kwanza ni kazi ambayo tulijipanga kuifanya. Ni kazi nzuri sana na tumeifanya kwa ukubwa zaidi. Pia ni kazi yangu ambayo binafsi nilifurahia na sehemu ambayo nilipewa nicheze nilifurahia sana. Yeah. Mage ni mtu ambaye kwanza yuko busy sana kwenye kufanya kazi na pia ni mtu ambaye anajitolea sana kufanya kile ambacho kwake anaona ni msingi sana wa maisha yake. Na Mage pia ni mtu ambaye yuko happy muda wote kwenye kazi, kwenye kushirikiana na wenzake. Yeah, in short yuko hivyo Mage. Changamoto. Yes. Changamoto niliyoipata si kubwa sana kwa sababu hii ni kazi yangu na sio eti labda ni new kwenye kazi hizi, no, ingawa zipo lakini haikuwa sana na haikuwa taki sana kwa upande wangu. Ugumu ulikuwepo labda tu kwenye sekta, labda kukabiliana kusema kuwa mi naweza kuwa ni house girl. Kwangu tu ndo ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini nilifanya kwa kuwa ni kazi yangu na naipenda, kwa haikunipa changamoto kubwa sana ya. Au kwa washabiki wangu, kwa mashabiki wa entertainment nzima, watarajie kitu kizuri kutoka kwangu, watarajie mabadiliko makubwa sana kutoka kwangu. Kwa na imani watapenda na watafurahia hichi ambacho nilikifanya kwenye kazi ya Hidden Feel. Okay, kwenye kazi hii sina muda sana kihivo. Ni kama miaka 5. Yes, nipo kwenye kazi hii. Yeah. Kwenye mafanikio, yes, nimeyapata ingawa haijawa makubwa kama ninavyotaka mimi au ninavyotarajia mimi, ila nimepata angalau kidogo. Yes, mafanikio yapo. Siwezi kuyataja kuwa nimepata nini na nini, lakini yapo, nimeyapata, nimeanza kuyapata in short, yeah. Kwanza kwenye kazi hii, yani niseme kazi hii ilikuwa ni kwanza ni kazi yangu ya kwanza yani mimi kupata changamoto kubwa, ingawa kweli kwenye kila kazi tunapata changamoto na hakunaga kazi ambayo inakosa changamoto, lakini kwenye hili yani hii kuwa ni too much kwangu, afu ni kitu ambacho sikukuwaga nikikitarajia kama kinaweza kukanitokea au kinaweza kukatokea kwa ufanyaji wangu kazi au kwa kazi yote ambayo labda naweza kwenda kuifanya iwe kwenye kampuni yangu au kwenye kampuni ya watu wengine. Changamoto kubwa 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 haswa ambayo hii ilinipata au ilitupata kama entertainment nzima ni kupotelewa na ndugu yetu. Tumempoteza msanii mwenzetu tukiwa tupo hapa kabisa location, tukiwa tunaiandaa kazi ya Hidden Feel. Kwa ni kitu ambacho kilitutachi sana, kwa mimi binafsi kiliniogopesha kwa sababu sikukuwa nakitarajia, sikukuwa nategemea kama kinaweza kutokea. Kwa sema tulimshukuru Mungu, labda yeye ndo alikuwa na makusudio kufanya hivi na alijua nini tunafanya. Kwa ni kitu ambacho kiukweli mimi mpaka sasa hivi hakijawahi kuniweka kuwa happy kila nikikifikiria. Yeah. Labda cha kuahidi watazamaji, wakae mkao wa kula, kwa sababu tumeamua kujipanga upya, tumeamua kufocus na kazi. Kwa watarajie kitu kizuri sana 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 kutoka kwetu, maana yeah, tumeamua kufanya kazi sasa hivi tumeamua.
Kufanya, afu tupo serious. Kwa ni kitu kizuri sana tumewaandalia. Neno la mwisho, kwanza nawapenda sana mashabiki wetu ambao mnaendelea kutufuatilia na hamchoki kutufuatilia, ingawa tunakuwa tunapata changamoto, mnakuwa mna comments au tunachelewesha kazi, mara sijui changamoto sijui za kwenye kazi zenyewe. Tuko pamoja na tunaendelea kufocus na kazi na tunaendelea kuleta mabadiliko kwenye akaunti yetu. Niwaombe tu msituchoki na muweze kusubscribe chaneli yetu, kuwa mna comment ili tu tunajifunza zaidi kutoka kwenu, kushare pia tunapotoa linki, basi muwe mnajitahidi, basi muwe mna share, mtakuwa mnafanya unyama sana, yeah.